Bado tukiwa tunapiga mbizi kuweza kukusimulia historia mbalimbali, siku ya leo sio busara, wacha tukuletee historia ya maajabu ya dunia. Inawezekana kuna maajabu mengi sana umewahi kuyafahamu, lakini maajabu haya inawezekana ni ngumu sana kuyafikia katika ufikiri wako. Siku ya leo nikukaribishe sana tuweze kufungua kurasa tuyafahamu maajabu saba ya dunia. Mara nyingi watu wanasikika mara kwa mara kuhusu maajabu ya dunia, ila wengi wao hawajui maajabu hayo ni yapi. Basi siku ya leo tuwe pamoja katika kuweza kuyaelezea na tupate ufahamu vizuri kuhusu maajabu haya ya dunia. Ajabu la kwanza ni piramidi za Giza Misri ya kale huko, bustani ya Babeli, mnara wa Farao na mengine mengi sana. Tukianza na ajabu la kwanza ni piramidi za Giza huko Misri ya kale. Piramidi za Giza ni kati ya majengo ama maeneo yanayojulikana zaidi duniani. Pamoja na mava mengine ni sehemu ya makaburi ya Giza yaliyokuwa mahali pa kuzikia wafalme wa Misri na watu wakubwa wa miliki yao kwa muda wa miaka 2500. Piramidi hizi zipo kando ya bonde la mto Naili karibu na mji wa Giza, takriban kilomita 15 kutoka Cairo, mji mkuu wa Misri, na Boaz Mako. Sehemu nyingine ni bustani ya Semiramis huko Babeli, lakini hii bustani ya Babeli ninakuandalia makala ya peke yake iliyoweza kushiba, nitakuletea hapa hapa. Ajabu la tatu ni hekalu ya Artemis mjini Efeso ama Asia ndogo. Hekalu hilo linahesabiwa kati ya maajabu saba ya dunia. Lilijengwa mjini Efeso kwa muda wa miaka 120 kuanzia mwaka 560 kabla ya Kristo. Mfalme Croesus wa Lydia ndiye alianzisha ujenzi huu. Hekalu lilikuwa na urefu wa mita 115 na upana wa mita 55. Nguzo zake zilisimama mita 15. Mita zake ziliweza kusimamishwa mita 18. Liliweza kuharibika mara kadhaa na kujengwa upya. Mwaka 262 before Christ liliharibiwa kabisa wakati wa uvamizi wa Wagodoni. Leo hii kuna nguzo moja tu inayoonekana, na hiyo ndiyo imebaki historia ya hekalu hiyo ambayo inafahamika kama hekalu ya Artemis huko mjini Efeso. Ajabu lingine ni sanamu ya Zeus mjini Olympia, ambako tunaweza tukaita ni Ugiriki ya kale. Sanamu ya Zeus mjini Olympia ilimwonyesha mungu mkuu wa dini ya Ugiriki ya kale, Zeus, ambaye aliaminiwa kuwa baba wa miungu wa huko Ugiriki. Sanamu yenye kimo cha mita 12 ilimwonyesha mungu huyu akikalia kitini kama mzee mwenye hekima sana. Ilikaa kwenye hekalu kubwa ya Zeus ya Olympia kando na uwanja wa mchezo ama kando na uwanja wa michezo ya Olimpiki. Ilitengenezwa na mchongaji mashuhuri sana kipindi hicho aliyekuwa anaitwa Phidias, aliyejenga kiini cha ubao na chuma pamoja na jasi na kufunika kwa ubao, dhahabu na pembe. Phidias alifanya kazi hii kwa miaka 8 kuanzia mwaka 438 kabla ya Kristo. Baada ya kumaliza sanamu hii, Phidias aliweza kushtakiwa kuwa ameiba kiasi cha dhahabu iliyokusudiwa katika sanamu hii, baadaye akaweza kuuawa. Watu wa kale walihesabu sanamu hii kati ya maajabu saba ya dunia. Mwaka 40 before Christ, Kaisari wa Roma aliyekuwa anaitwa Caligula alishindwa kupeleka sanamu kwenda mjini Roma, lakini wakati wa karne ya 4 ilipelekwa Constantinople, ikasimamishwa pale hadi mwaka 475 ilipoweza kuharibiwa katika moto mkubwa sana. Ajabu lingine ni kaburi la Mausolo huko mjini Halicarnasso, ambapo tunaweza tukasema ni huko Uajemi. Na hii pia ni makala ambayo ninakuandalia imeshiba, makala inayojitegemea kuhusu kaburi la Mausolo. Ajabu lingine ni sanamu ya Koloso kisiwani Rhodos ama Ugiriki ya kale. Sanamu ya Kolos kwenye kisiwa cha Rhodos ilikuwa kati ya maajabu saba ya dunia ya kale, ambapo sanamu ya Koloso kwenye kichwa cha Rhodos ilikuwa kati ya maajabu saba ya dunia ya kale. Koloso ilikuwa mnara wa taa wenye umbo la sanamu ya mtu aliyeweza kusimama kwenye mlango wa bandari na kushika moto kama mwenge hivi.
Kazi ya sanamu ilikuwa kuelekeza meli bandarini wakati wa usiku. Sanamu ilimuonesha mungu wa jua Helios. Ilijengwa kwa muda wa miaka 12 ikakamilika mnamo miaka ya 300 kabla ya Kristo. Na kuwa na kimo cha zaidi ya mita 30, ilikuwa sanamu kubwa kabisa ya dunia ya kale. Kumbukumbu zimeweza kuhifadhiwa kuwa matumizi ya vifaa yalikuwa ni pamoja na tani 13 za bronze na tani 8 za chuma zilizofunika nguzo za matofali na mawe zilizokuwa zinatumika ndani ya ujenzi huo. Sanamu ilisimama miaka ya 60 hadi 70, ikaweza kuanguka wakati wa tetemeko la ardhi mnamo miaka ya 226 kabla ya Kristo. Ikakatika kwenye magoti, mabaki yalikaa pale pale kwa sababu watu wa Rhodos waliogopa hasira ya mungu Helios wakisimamisha kitu kilichoangushwa na miungu. Kwa miaka ya karibuni, miaka ya 900, watalii wa dunia ya kale walishangaa mabaki makubwa sana, ambapo mwaka 654 Rhodos ilivamiwa na Waarabu, Waislamu na Wauia. Wakati ule bado gavana wa Sham alikuwa ni khalifa. Aliuza metali kwa wafanyabiashara. Inasemekana ya kwamba ngamia 900 walihitajika kubeba mzigo huo ili kuweza kukamilisha kuondokana na vitu ambavyo vilikuwepo kipindi hicho katika sehemu hiyo ama katika sanamu hilo. Ajabu la mwisho ni mnara wa Farao ya Alexandria huko Misri. Farao ya Alexandria ilikuwa mnara wa taa mjini Alexandria ya Misri, ikihesabiwa kati ya maajabu saba ya dunia kipindi hicho, ambapo kimo chake hakikuweza kujulikana kikamilifu, lakini kilikuwa kati ya mita 110 hadi 150. Mnara huu ulijengwa kwenye kisiwa kidogo kilichoitwa Faraos, kilichokuwa na mita chache mbele ya mwambao wa Alexandria. Baadaye mnara uliitwa kwa jina la kisiwa hicho. Ujenzi ulitokea mnamo mwaka 282 kabla ya Kristo. Kwa karne nyingi Farao ilikuwa kati ya majengo marefu ya dunia. Iliweza kuporomoka baada ya matetemeko ya ardhi yaliyotokea huko Alexandria kati ya mwaka 1303 na mwaka 1323. Kumbuka hilo jina alitoa Alexander the Great wa huko Ugiriki, ambaye alikuwa anafahamika kama baba wa mataifa duniani. Karibu sana. Hayo ni baadhi ya maajabu ya dunia ama maajabu saba ya dunia ambayo inawezekana ulikuwa ukijiuliza haya maajabu ni maajabu gani. Siku ya leo nimejaribu kukufumbua kwa uwezo wangu tuweze kuyakamatia haya baadhi ya maajabu ya dunia. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media.